Sasa tusilazimishe kwamba lazima mastaa wote wakubwa duniani wacheze Komasava. Hakuna ulazima wa kulazimisha. Alafu pia ukidanganya hivyo unajidanganya mwenyewe, wadanganya Watanzania. Watanzania siku hizi wameshakuwa na akili, wameshakuwa wakomavu, wanajua kabisa hapa unadanganya sio kweli. Na inayo trend ni picha. Kwa nini msituwekee video? Maana ile mechi ilikuwa iko live. Kwa nini msituwekee video? Watu wameshikana mikono. Kwa Masava inavyochezwa inajulikana. Kwa hiyo jamani, mimi neno langu lilikuwa ni hilo, na hayo ndio nilikuwa nimewaitia. Sina mengi sana ya kuzungumza, labda nikaribishe maswali kama kuna maswali, and then after that tunaweza we call it a day.
Wewe Pimbi unapingana na WCB au sio?
Mimi sijapingana na kokote, sijapingana na upande wowote, lakini hakuna haja ya kufeki. Watu wakisalimiana, nyinyi msichukulie advantage mkasema tayari wamecheza Komasava. Mkiichukua ile mkasema hii ni ishara ya Komasava na nini na ni sawa, lakini ukidanganya umma kwamba Ronaldo kacheza Komasava, Ronaldo naye kafanya Komasava, hiyo inakuwa sio sahihi, kwa sababu kilichofanyika pale kwa Ronaldo ni kumpongeza mwenzake, sio Komasava. Na mkifanya hivyo maana yake mtakuwa mnatuogopesha hata sisi wengine tusisalimiane. Maana hapa hata Mr. Pimbi mimi naogopa saizi. Nikisalimiana na mtu kuna watu wanaivizia. Nisalimiane na mtu aseme Pimbi kacheza Komasava. Ndio saizi mimi watu wengi nikisalimiana nao ni habari za saizi salama. Ah, vipi mzima mzima, mikono iko chini. Ukinyanyua tu upande wa pili wanakuambia umecheza Komasava. Wanakuambia hata upande wamezidiwa. Maka ndio maneno yao Instagram huko na TikTok. Hata yule mtu mfupi kazidiwa, kacheza Komasava bana. Sasa hivi mambo ya kusalimiana, kupeana mikono, mtanisamehe. Ndugu zangu naambieni na marafiki zangu popote pale mlipo. Mkinisalimia mkitoa mkono mimi sitoi. Tutasalimiana kwa ishara tuna mdomoni tu. Kwani za saizi haitoshi? Maana watu wanavizia wanifyotoa hata foto waseme mimi naye kaingia kwenye Komasava, kwenye mfumo wa Komasava simo mimi.
Labda ukikutana na Harmonize utampa salamu ya aina gani?
Sisi tuna salamu zetu Konde Gang. Tuna salamu zetu za kibabe. Salamu zetu za kibabe Konde Gang zipo. Sio mkono. Mkono sasa hivi mtatusamehe. Hatutapeana mikono.
Au sio? Lakini hii Komasava ni ngoma kubwa ambayo Diamond sasa hivi anajivunia. Juzi imeonekana pale ama imeingia kwenye chati kubwa duniani, Billboard huko. Imeshika namba pale.
Mimi sipingi.
Una maswali, njoo uingie ndani sauti
Sijasema
Mimi si niko hapa.
kwenye mic.
sipingi na sijasema kwamba Komasava
Njoo kaa hapa.
Mimi swali
sio wimbo mkubwa. Hapana. Mimi ni mzee wa fact, ni mzee wa busara. Komasava ni nyimbo nzuri na ni nyimbo kubwa na imependwa sana duniani, lakini tusitumie hiyo advantage kusema uongo kwamba Ronaldo naye kacheza Komasava. Hiyo ndio mimi napinga, nakataa. Ronaldo hajacheza Komasava. Ronaldo alikuwa anasalimiana na mchezaji mwenzake, anampa pongezi kwa mchezo mzuri. Tayari nyinyi mshachukulia advantage, mmesema Ronaldo naye kacheza Komasava. Ndio shida yangu ilipo hapo. Sijapinga kwamba wimbo sio mbaya, wimbo ni mzuri. Sasa jamani, ukisema Komasava ni wimbo mbaya, wewe utakuwa na hila za waziwazi.
Kwa hiyo Poshi hayupo Konde Gang sasa hivi.
Poshi hayupo Konde Gang, lakini tunafanya jitihada sisi kama mashemeji kuhakikisha Poshi anarudi Konde Gang. Jitihada zipo na hapa tumeshawasiliana, tunamsubiri tu Ustaz Juma na Musoma, yeye amesafiri. Akitoka safari, sisi mguu mosi mguu pili mpaka kwa shemeji yetu kumpigia magoti, na tutawaita watu wa media tunavyoenda kwa shemeji yetu kumpigia magoti, tutawaita.
Kwani chanzo kilikuwa nini? Inasemekana siku ile kwenye after party baada ya siku ya wananchi, kuna mshikaji alikuwepo nao kwenye after party, yeye ndo alikuwa anamiminia kinywaji Poshi. Harmonize akamaindi akaenda kumpiga yule mshikaji, ile kama ameanza kumzingua, bana vipi unamiminiaje kinywaji Posh Queen? Ndo hatua iliyopelekea Posh Queen na Harmonize mpaka sasa hivi wamegombana.
Hilo swali unaouliza ndio kilichosababisha sisi vihelehele vyetu tukaanza kuzungumzia mahusiano ya bosi. Maskini ya Mungu, kumbe bosi hajiwezi. Si tukielewa bosi tayari ameshavuta end brake na vioo kafunga, kumbe bosi Alivyorudi nyumbani akaa haelewi na anataka mtoto Posh Queen arudi. Sisi tukaanza kulopoka, tukaanza kuongea mdomo koma. Mdomo koma kabisa, mimi siongei tena habari hizo.
Kwa jamaa gani lakini yule anamimina kinywaji?
Wewe unanitafuta ubaya bana.
Anaogopa nini?
Mimi napokea mshahara jamani. Napokea mshahara pale kila mwisho wa mwezi. Wewe si unaona hii chata hebu kwa milioni. Napokea mshahara. Sasa ukianza tena bosi ameshanipa onyo na kaniambia niite media niombe samahani, alafu wewe tena unaanza kunipiga maswali ya namna hiyo. Unanitafutia shida, unanitafutia nikae kwa njaa hapa mjini.
Posh Queen anawindwa sana.
Na nani?
Wana.
Wanagani?
Watu wanaomtaka kimahusiano.
Sasa kuna mwanamke asiyewindwa jamani? Wewe utakuwa sio mwanamke. Wanawake wote wanawindwa. Mwanamke yoyote awe na sura mbaya, awe na sura kama ya baba, anawindwa. Hakuna mwanamke duniani asiyewindwa. Wanawake wote duniani wanawindwa. Na ukizingatia Posh Queen ni piskali, nani ataacha kumuwinda? Lazima awindwe. Na ukizingatia Posh Queen yuko na Konde Boy, talk of the town, utaachaje kuwindwa?
Kwa hiyo ukweli ni kwamba Posh Queen amekasirika baada ya Harmonize kumzingua yule mshikaji aliyemiminia kinywaji.
Posh Queen amekasirika baada ya sisi mashemeji kuanza kumkandia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa ndio maana tumeita media sisi tuje kuomba radhi kwa Posh Queen mpaka kwa Konde Boy kwa tulichokifanya mitandaoni.
Sasa mbona aliondoka peke yake?
Wewe unanitafuta ubaya. Mimi huko kwingine siwezi kuendelea kuzungumza kwa sababu haya mambo mengine nikiendelea kuzungumza nitajikuta nakosea tena, alafu mwisho wa siku nitapigwa rungu bana, we stop kuja Konde Gang na mshahara wako kwa mkataba tulioingia huu hapa wote. Kwa heri. Sasa hayo mambo nani anayataka? Mimi nataka niendelee kuokota hata miaka 5 10.
Sasa kwa nini Abi Kubanga alimposti Yolo baada ya ule ugomvi?
Okay, pengine
Ndio makosa yote hayo tuliyofanya. Sisi tulikasirika. Kubanga kamposti Yolo. Mimi mwenyewe nilibaki nukta tu nimposti Yolo, lakini nikakutana na DM ndefu sana ya Konde Boy, alini DM. Akaniambia, Pimbi, yani usimuongelee vibaya Posh Queen kwa vyovyote. Yaani kwa vyovyote usimuongelee. Nikutana na DM nzito sana. Kwa vyovyote usimuongelee vibaya Posh Queen kwa sababu huo ndo usingizi wangu.
okay, labda pengine kwamba Harmonize kufanya jitihada za kuweza kumrudisha Posh Queen, na tumeona jana aliweza kumpost kusema kwamba ndio manager director wa Bukua Milioni. Pengine ndio jitihada ambazo anajaribu kuweza kuzifanya kwa kumpa cheo hicho ili kuweza kumrudisha mjengoni.
Hizo sio jitihada. Harmonize tangu Bukua Milioni inaanza alimpa fursa kubwa sana Posh Queen kama balozi, umeelewa?
Alikuwa kama balozi.
Na mbali na ubalozi wa Bukua Milioni, yeye mwenyewe Posh Queen ana vitengo vyake pale, anapokea posho na yeye. Kwa hiyo ndo uzuri wa Konde Boy. Konde anagawa upendo, anasambaza upendo. Unafanya naye kazi, ukihusishwa katika kazi unalipwa vizuri na maisha yanaendelea.
Basi tumalize kwa neno kwa blaza aliyemiminia kinywaji Posh Queen.
Mimi hayo siyajui kama kuna mtu alimimina kinywaji au hakumimina, mimi sielewi.
Sawa, Pili unakataa kuhusu mtu aliyemimina kinywaji. Tofauti ya Posh Queen na Harmonize ugomvi wao ni nini kama sio swala la kinywaji?
Mimi sijui.
Yaani wewe mtu wa familia tuambie sasa.
Aha.
Walitofautiana kwa kitu gani?
Aha, sababu ya ugomvi wa Harmonize na Posh Queen mimi sijui. Mimi nilidakia kwa kihelehele changu baada ya kusikia Posh Queen wamevurugana na Konde Boy bila kujua sababu, mimi nikadakia nikaanza kumshambulia, na mpaka leo sijajua sababu iliyomgombanisha Harmonize pamoja na Posh Queen. Sijajua ni sababu ambazo wanazijua wao wa ndani.
Lakini inasemekana tokea kitambo alikuwa na ugomvi kwamba Posh Queen akikutana na watu ambao wana mkwanja waga anashinda kujizuia.
Hiyo ni wengine wamesema, mimi sijui hilo.
Eh?
Mimi sijui hilo. Hao wengine ndio wamezungumza hayo. Lakini juu ya hayo unayosema wewe, hayo mimi siyajui na siwezi kuthibitisha.